Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa nyingine kutoka serikalini inaeleza idadi ya wagonjwa wa korona imeongezeka nchini Tanzania na kufikia 6. Hii ni taarifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambapo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu anasema, ndugu wananchi, ninapenda kutoa taarifa ya mwenendo wa maambukizi ya virusi vya korona, yani COVID-19 nchini katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita. Baada ya taarifa yangu ya jana, wagonjwa wapya wawili wamethibitika jijini Dar es Salaam kuwa na COVID-19 na hivyo kufanya jumla ya wagonjwa waliothibitika nchini mpaka sasa kufikia 6, ambapo mmoja ni yule wa Zanzibar aliyetolewa taarifa jana. Mchanganuo wa wagonjwa hao wapya wawili ni kama ifuatavyo: mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 40 aliyesafiri nchi za Uswizi, Denmark na Ufaransa kati ya tarehe 5 Machi 2020 hadi tarehe 13 Machi 2020 na kurudi nchini tarehe 14 Machi 2020. Mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 40 ambaye alisafiri Afrika ya Kusini kati ya tarehe 14 Machi hadi tarehe 16 Machi 2020 na kurejea nchini usiku wa tarehe 17 Machi 2020. Wahusika wote wametengwa isolation na hali zao zinaendelea vizuri. Juhudi za kufuatilia watu waliokuwa karibu na wagonjwa waliothibitika kuwa na COVID-19 zinaendelea. Hadi sasa jumla ya watu 46 wanafuatiliwa jijini Arusha na watu 66 wanafuatiliwa jijini Dar es Salaam. Asanteni sana. Amesaini hapo Ummy A. Mwalimu, mbunge na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, tarehe 19 Machi 2020. Wakati hiyo inatoka huko Wizara ya Afya, idadi hiyo ya wagonjwa wa korona kuongezeka huko huko serikalini, leo tarehe 19 Machi, Benki Kuu ya Tanzania yenyewe imetoa taarifa nyingine pia, ambapo taarifa kwa umma, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kutaarifu umma kwamba noti zetu zimetengenezwa kwa namna ambayo zinaweza kuzuia vimelea kusalia kwenye noti. Hata hivyo, kwa kuwa noti hizo zinapita katika mikono mingi, tunawashauri wananchi kuzingatia miongozo mbalimbali inayotolewa na mamlaka zenye dhamana ya afya ya jamii, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji yanayotiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono, yani sanitizer. Kufanya hivyo kutasaidia kuua vimelea kwenye mikono. Aidha, tunawashauri wananchi kufanya miamala kwa kutumia njia mbadala za malipo kama vile simu za mkononi, intaneti na kadi bila kulazimika kufika kwenye kaunta za benki au ATM kuchukua noti. Kama ilivyotangazwa na Shirika la Afya Duniani WHO, ugonjwa wa korona ni tishio duniani kote na tayari umeingia nchini tangu Jumatatu Machi 16, 2020 kwa mgonjwa wa kwanza kupatikana mkoani Arusha na wagonjwa wengine wawili, mmoja Zanzibar na mwingine jijini Dar es Salaam, ambapo walitangazwa jana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, hivyo kufanya jumla ya wagonjwa wa korona COVID-19 hapa nchini kufikia watatu. Wakati wanatoa taarifa hii walikuwa hawajajua kwamba taarifa nyingine kutoka Wizara ya Afya idadi yao ni 6. Kwa hiyo usaishe hapo. Idadi ya wagonjwa wa korona mpaka sasa hivi ni 6. Naendelea na taarifa. Tunawasihi wananchi katika kipindi hiki ambacho taifa liko katika mapambano dhidi ya COVID-19 kuzipuuza taarifa zinazozagaa mitandaoni ambazo hazina vyanzo vya uhakika zinazohusisha noti zetu na usambazaji wa virusi vya korona. Imetolewa na Idara ya Uhusiano wa Umma na Itifaki, yani huko BOT, Benki Kuu ya Tanzania.
Kutoka huko Arusha. Mtazamaji, mara baada ya agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kufunga shule, vyuo vikuu na vyuo vya kati hapa nchini, baadhi ya wanafunzi mbalimbali wamepongeza hatua hiyo ya serikali na wameiomba serikali kuangalia namna bora ya usafirishaji wa wanafunzi katika vyuo hivyo. Tujiunge na Mwenzetu Elisha Elia aliyepo katika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam kushuhudia wanafunzi wakiwasili kutoka katika maeneo mbalimbali. Elisha Elia, kama unanisikia, habari za jioni na nini kinaendelea hapo?
Paul Alphonse, nimekusikia vizuri kabisa kama ambavyo nimekuwa nikifuatilia taarifa yetu ya habari. Ni kweli niko hapa Biafra, mahali ambapo katazo la shule kuendelea na ratiba zake kama kawaida lililotolewa na serikali kupitia kwa waziri mkuu limeanza kutekelezwa. Mahali hapa baadhi ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali ndipo ambapo wamekuwa wakishuka na kuja kuchukuliwa na wazazi wao. Nizungumze na moja ya walimu kutoka moja ya shule ambayo imetekeleza agizo hili. Mwalimu, unaitwa nani na unatoka shule ipi?
Okay, mimi naitwa Mwalimu Almasi Shedafa, natoka shule ya St. Christina iko Kange, Tanga. Yeah.
Ni utaratibu upi mlioweka kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanarejea nyumbani na wanarejea salama?
Okay, baada ya kusikia tangazo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama private shule ya private tukaona ni mojawapo ya pati ya serikali, kwa hiyo tukaamua kuwapa wanafunzi elimu kuhusu jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu hatari, mgonjwa wa mlipuko. Tumewapa tahadhari nyingi jinsi ya kufanya kwamba wanapokutana na watu wasio wapeana sana, wasipeane mikono, lakini pia kuweza kujiepusha na sehemu ambazo zinakuwa zina msongamano wa watu wengi. Lakini pia watakaporudi shule ndani baada ya huo mwezi mmoja ambao umepangwa na serikali, kama itakuwa ni hivyo ndio pia ndani shule pia imeweka utaratibu pia kuweza pia ipo kuweza kufanyia baadhi ya vipimo kama kuna watu ambao wenye maambukizi basi waweze kupatiwa matibabu.
Miongoni mwao ni madarasa ya mitihani. Pengine kama shule mna mkakati wote kuhakikisha watakaporejea muda wao wa masomo watapata masomo kwa mujibu wa silabasi inavyoagiza?
Okay, sisi kama St. Christina, japokuwa kuna baadhi ambao kweli ni form 6 ambao wamebakiza almost mwezi mmoja, lakini sisi kama kwa sababu shule yetu kidogo tuna utaratibu wa zile online, pia tunaweza wanafunzi kusoma online. Tuna website ambazo tunaweza tuweka material tofauti tofauti, lakini pia tunacheza kuna baadhi ya groups kwa hata kama wanafunzi wako nyumbani, lakini sisi kwa wanafunzi wetu wa St. Christina tumewapa zile home package, tuendelee pia kusoma nao online. Kuna baadhi ya different groups tumezitengeneza kwa hata kama wako nyumbani, lakini bado pia tutaweza kuwafika katika lengo kubwa ni kwamba wahakikishe kwamba wasije wakaathirika sana, kwa sababu watakuwa nyumbani bado wazidi kujisomea.
Mbele yangu ni baadhi ya wanafunzi ambao wako hapa na wao tuwasikie. Unaitwa nani? Unasoma kidato cha ngapi? Shule gani?
Kwa majina naitwa Lilian Pius Ogunde, ninasoma St. Christina Secondary School na nipo kidato cha tano.
Unaifahamu corona?
Ndiyo, naifahamu. Kwa kuwa tumeshafundishwa na shule yetu kama inasambazwa kwa njia tofauti tofauti, kwa mfano sehemu ambazo zina mchanganyiko wa watu kutokana na moist kutoka labda kwa mfano mtu akisneeze akashika mikono akapani moist, kwa hiyo inakuwa inatransmitika kihivyo. Kwa hiyo tumefundishwa jinsi ya kuiprevent, tuepukane na watu sehemu ya watu wengi, tunaweza tukajiprevent kwa kucover midomo yetu kwa kutumia material, tunaweza tukafanya vitu vingine tofauti.
Mwingine unaitwa nani na unasoma kidato kipi, shule gani?
Kwa majina naitwa Anita Frank Bilinyi, natokea shule ya St. Christina Girls Secondary School, nipo kidato cha pili.
Na wewe unafahamu nini kuhusu corona?
Nafahamu corona kwamba inaambukizwa kwa njia ya kushikana mikono, na pia kuna njia tatu ambayo inaweza kuambukizwa kwa hiyo nanilio. Kwa njia ya macho, pua na midomo. Unaweza ukashika sehemu zile corona bacteria, afu ukashika labda macho, pia inaweza kusababisha corona.
Haya, tumalizie na dada, nawe unaitwa nani? Sogea hapa mbele. Unaitwa nani na unasoma kidato kipi, shule gani?
Kwa majina naitwa Bachi Chitimba. Nipo kidato cha pili, nasoma St. Christina Girls Secondary School.
Nawe unafahamu nini kuhusu corona?
Mimi nafahamu kuhusu corona kwa sababu sisi kwetu wana tabia ya kutuletea magazeti, wanaonyesha, inakupa magazeti mengi yanaonyesha kuhusu corona. Nimeona katika gazeti moja linasema kwamba corona inaweza kujulikana kwa kuanzia siku 1 hadi 14, na hivyo inaweza kuambukizwa kwa njia hewa, Kwa hiyo walimu wetu, uongozi wa shule umeweza kutusaidia kutupatia hivi, kama ukiwa unakohoa, unapatiwa hivi kwa ajili ya kujiepusha na hayo.
Haya, nihitimishe na moja kati ya wazazi ambao wako hapa Biafra wakija kuwapokea vijana wao. Uamuzi uliochukuliwa na serikali ikiwa ni miongoni mwa njia za kupambana na korona, wazazi mnaupokeaje huu?
Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kweli kwa maamuzi waliochukua, kwa sababu haikuwa rahisi kwa kweli sisi na sisi wazazi kukaa huku na watoto wetu wakiwa mbali, hatujui mazingira ya shule kwa kipindi hichi cha ugonjwa huu, watachukuliwa vipi, watatekewa vipi, kwa sababu kuna walinzi, kuna walimu ambao sio wanakaa mule shuleni, wanatoka wanaenda majumbani mwao, wanakutana na watu kila mahali. Kwa hiyo kidogo ilitupa wasiwasi, lakini tunaishukuru serikali yetu hii kuchukua uamuzi huu waliofanya kuweza kuwarudisha watoto majumbani, angalau sasa tutakuwa na amani hata na wazazi sisi wenyewe.
Majina yako na unaishi wapi?
Mimi naitwa Patrick Semali, naishi Kigamboni.
Asante sana. Hivi ndivyo ambavyo shughuli inavyofanyika hapa Biafra. Muda wangu unanikimbia sana, kwa sekunde chache sana. Kuna mwananchi ana kiu sana ya kulizungumza hili. Haya, nawe una lipi la kutuambia kuhusu korona? Unafahamu nini kuhusu korona?
Yaani korona nimesikia tu kama korona na ni homa kali inavyokuwa, lakini kama mimi naongea ni Saleh Abdalla Hussein, yaani ni kwamba hii korona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.